Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Live and direct kutokea Jangwani, point ya msingi. Subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Kinachoonekana mbele hapo, klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ile taarifa ambayo waliannounce siku ya jana kwamba leo wana jambo lao pale Jangwani ni big screen. Tumeona wakifanya hivyo Young Africans katika michezo ya kimataifa hapa katika viwanja vya Jangwani. Official page ya Instagram ya Young Africans ilitangaza kwamba live from Cairo, Egypt, big screen iko tayari kwa ajili yako mwananchi, makao makuu klabu Jangwani, kushuhudia mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Al Ahly FC utakaochezwa kesho majira ya saa 1 usiku, ambapo ndio leo. Mwananchi usikose burudani na surprise kibao kuanzia saa 6 mchana. Hii sio ya kukosa. Timu ya wananchi daima mbele nyuma mwiko. Page yao ya Instagram wali announce hivyo. Ndio kitu ambacho kinaonekana maandalizi ya kuelekea saa 1 usiku ambapo mchezo utaanza kwa saa za Afrika Mashariki, lakini kwa pale Cairo Misri itakuwa ni saa 12 jioni, ambapo wananchi wa Dar es Salaam au pia mashabiki na wanachama wana fursa kubwa kutazama mchezo huu katika viwanja vya Jangwani katika jengo lao ambalo lina ukarabati hivi sasa limefanyiwa, na wananchi watautazama huo mchezo live kabisa, mchezo ambao utaamua katika kundi D ambalo linaunda timu za Al Ahly, Young Africans ambao tayari wameshapita, akiwepo watatu CR Belouizdad pamoja na Medeama, ndipo ambapo nani ataenda kukaa nafasi ya kwanza kumaliza yeye kama kinara. Na tunafahamu kinara ndiye ambaye ana opportunity kubwa wa kucheza na mtu wa pili katika makundi mengine, ambapo ana opportunity ya kuanzia ugenini lakini akaja kumalizia nyumbani, kwa ni advantage nzuri. Kwa hiyo leo Young Africans wanataka kufanya hivyo pale Cairo Misri, lakini kutengeneza historia mpya ya kumfunga Ahly kwao. Mbali na hapo pia ni mwendelezo wa historia ambazo wanakuwa wanaziendeleza zaidi, kwa sababu msimu huu tumeona Young Africans ilikuwa malengo yao ni kufika hatua ya makundi, lakini wanatoboa mpaka robo fainali. Watafika wapi Young Africans? Pia wanataka kuendelea kutengeneza historia nyingine. Tuliona msimu uliopita kombe la shirikisho barani Afrika ilikuwa ni kucheza robo fainali malengo, lakini walifika mpaka hatua ya fainali na goli la ugenini ndilo ambalo liliwafanya Young Africans kukosa kubeba ndoo. Sasa na huu ndio ulikuwa utaratibu wao. Tunakumbuka big screen iliyoweka katika michezo ya ugenini ambayo walikuwa wakicheza, ambapo Young Africans msimu uliopita kwenye shirikisho, na wananchi walifurahi pale pale kutokea Jangwani wakiwa wanaunga mkono wachezaji wao, na hizi picha zinafika mpaka kule Cairo kutokana na matokeo yanakuwa yanaonekana vile ambavyo huku nyumbani mashabiki wanachama wako pamoja na timu yao kwa sala na maombi, lakini wakiisapoti kwa njia hii. Ndivyo ambavyo inaonekana hapa kutoka viwanja vya Jangwani. Pia matokeo yako leo, nani ambaye unampa nafasi zaidi kati ya wananchi kutokea Tanzania, Dar es Salaam Young Africans au Al Ahly? Huyu ni klabu ya karne, lakini pia bingwa mtetezi wa mashindano huu. Lakini Yanga tayari ina uhakika kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuifyatua CR Belouizdad ya Algeria weekend iliyopita bao 4-0, na leo inatafuta heshima tu nyingine ya kutaka kuongoza kundi kama nilivyokuambia awali. Lakini fahamu kwamba Yanga itakuwa wageni wa watetezi hao wa taji la michuano hiyo, ambapo linapigwa kuanzia leo saa 1 kamili za jioni kipute. Lakini pia kitu ambacho inabidi utambue, Al Ahly bao pekee ambalo wamefungwa ni moja msimu huu, na ni mechi kati ya Young Africans na wao, ambapo Yanga alipokuwa katika uwanja nyumbani, tunakumbuka Pacome Zouzoua ndicho kitu ambacho alikitekeleza. Lakini inabidi utambue kitu ambacho Yanga wameenda nacho ni kwamba wanahitaji ushindi katika mechi hii ya leo. Lakini kikubwa zaidi kwamba nao Al Ahly wanataka rekodi yao kuiendeleza, kwa sababu tunafahamu kwenye ardhi hiyo ya Misri mara ya mwisho timu ya Tanzania kupata ushindi ilikuwa ni mwaka 1982, lakini wao Ahly hawajawahi kupoteza mchezo wowote nyumbani dhidi ya timu ya Tanzania. Na kama watafanya hivyo leo itakuwa ni ngumu sana kwao, kwa sababu watakuwa wameshushwa katika kilele cha kundi hilo ambalo linajumuisha timu za CR Belouizdad, Medeama, Ahly na Young Africans wenyewe. Sasa wao wanaitaka rekodi yao iendelee kuwa nzuri, lakini pia kuendelea kubaki kileleni Kwenye msimamo wa kundi lao, kundi D, ambapo yeye ndiye ambaye anaongoza, anafuata Young Africans ambao wote mpaka sasa wameshafuzu kwenye michuano hiyo kwenda hatua ya robo fainali. Unategemea utakuwa ni mchezo aina gani? Lakini maoni yako ya msingi sana niachie hapo chini, na usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories, wakali wa kuuza vifaa bomba vya magari ambao wanapatikana hapa Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. KD Car Accessories wanashonea na kuuza seat cover za magari. Mbali na hapo, wanauza Android radio size zote, mziki wa magari, LED power light pamoja na spray zote nzuri za magari zinauzwa pale, au air fresh za magari. Watafute kupitia Instagram kwa jina la @k.d_car_accessories. KD Car Accessories, mimi naitaga huu ni msitu wa vifaa vya magari. Nunua gari yako leo, muonekano kawaachie KD Car Accessories. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?